Majina yaitwa Mary Otete.
Wan ahero Yesu.
Ameokoka, mpenda Yesu.
Ago Nyasachwa erokamano moloso nyasi ma kawuono kuom wuoda Frederick.
Namshukuru Mungu wetu ametengeza sherehe ya leo kwa kijana yangu Frederick.
Amen.
Amen.
Omiyo ago Nyasaye maratego erokamano.
Ndio maana namshukuru Mungu mkuu.
Otete en wuoda maduong'.
Otete ni kijana wangu mkubwa.
Kineno nyathi to aneno Frederick.
Nikiona mtoto namuona Frederick.
Omiyo Nyasachwa ber motimo nyasini.
Sababu Mungu wetu ni mwema. Mwenye amefanya sherehe hii.
Arwako nyagem e dalana.
Nimekaribisha binti wa game kwangu.
Kendo kawuono eka arwaki nyagem.
Leo hii ndio nimekaribisha binti wa game.
Kawuono eka Fred oyudo nyagem.
Leo ndio Frederick amepata binti wa game.
Omiyo amor.
Nafurahi.
Amen. Bwana asifiwe. Amor gi nyagem modonjo dalana kawuono.
Nafurahi na binti wa game mwenye ameingia kwa boma langu siku ya leo.
Arwaki bed thuolo.
Na kukaribisha uwe huru.
Nyasacha ogwedhu.
Mungu wetu awabariki.
Bwana asifiwe. Yudo wuoda be en wuoyi michayo ahinya.
Nimepata kijana wangu, si kijana mwenye anadharauliwa.
Duogo dong Yesu.
Amen.
Wuoda be en wuoyi.
Kijana wangu pia ni kijana.
Wuoda oyudo nyagem.
Kijana wangu amepata binti wa game.
Omiyo amor.
Ndio maana nafurahi.
Ago Nyasachwa erokamano.
Namshukuru Mungu wetu.
Duogo dong na mina.
Amen.
Yudo wuoyi ma jabidii mak dwa go yuma.
Nimepata kijana wa bidii mwenye hataki dhiaka.
Amen.
Amen.
Mano en.
Huyo ndiyo ni yeye.
Nyasaye maratego ogwedhu.
Mungu wa mkuu awabariki.
Hebu pigeni baba na mama makofi mazuri. Hata ngojeni kidogo, ngojeni kidogo. Njoni tu hapa mama. Unajua kutoka Usonga pale ambapo Fred ametoka ili ufike Mombasa umekaa kuanzia leo mpaka kesho. Kwa hivyo hao pia umeleta baba na mama, lazima tusikie sauti yao. Halo? Halo? Kwa nini umekasirika kwa hii harusi? Una mambo mengine unijue niambie hapa. Wacha tu watusalimie, watuambie tu majina yao, si wengi, ni wawili pekee. Karibuni sana.
Yesu opaki. Ondike Muma pargiuru kata ging'eyo.
Imeanakiliwa kwa wakumbushe hata kama wanajua.
Kanya awuok, magi nyiminena ma e kanisa.
Nilipotoka, hawa dada zangu kutoka kanisani letu
Biro kodgi mae mama gibiro fulo kendgi.
watataja majina yao peke yao.
Duogo dong Yesu.
Amen.
Ok gibiro kaka jo Usonga.
Hawajakuja kama watu wa Usonga.
Bedo ni gin ei Usonga to ok gibiro kaka jo Usonga.
Kazi kama wako wa Usonga lakini si watu wa Usonga.
Amen.
Amen.
Jo Usonga nitie obet chien.
Watu wa Usonga wamekaa nyuma. Basi Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Teresa Ochieng, ni binti wa Usonga, nimeoleka Usonga, lakini kwa hayo yote mimi nimeokoka na mpenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ruoth opaki.
Amen.
Ago Nyasaye malich erokamano
Nimemshukuru Mungu ajabu
moloso nyasi machal kama.
yenye ameandaa sherehe kama hii.
Abiro kaka kadayo.
Nimekuja hapa kama nyanya.
Macha nyakwara mokwongo.
Yule ni mjukuu wangu wa kwanza.
Emomiyo abiro.
Ndio maana nimekuja.
Ing'e ni nyakwari katimo arus tidhi.
Unajua mjukuu wako akifanya harusi waenda.
Emomiyo abiro.
Ndio maana nimekuja.
Ago Nyasaye malich erokamano.
Nimemshukuru Mungu wa ajabu.
Nyasaye momiyo nyakwara otimo arus.
Mungu ametenda mjukuu wangu akafanya harusi.
Kawuono eka warwako nyagem.
Leo hii ndio nimekaribisha binti wa game.
Omiyo ago Nyasaye malich erokamano.
Ndio maana nimemshukuru Mungu wa ajabu.
Amen. Watu wote wa Lego eh? Hebu simama kama unatoka Usonga. Watu kutoka Usonga, hebu inuka, inuka. Inuka. Hao ni watu kutoka kwa kina Atandi. Inuka tu, inuka tu vizuri. Umetupatia mume leo. Haya, hebu wewe kwa the crowd. Wasalimie vizuri. Asanteni sana. Mungu awabariki, tupatie bwana harusi. Karibuni sana.
Nataka nikaribishe wazazi wa bi harusi siku hii ya leo. Waje watusalimie kwa ajili ya siku hii. Wametupatia binti mrembo. Watu wa Usonga wamemkaribisha leo rasmi. Wapigeni wazazi wa bi harusi makofi mazuri. Karibuni sana hapa juu. Very short speech. Asanteni sana. Wapige makofi mara nyingine wazazi wa bi harusi. Karibuni sana. Tusalimie, msalimie umati huu. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Josephine. Mimi ndo dadake Susan mkubwa. Sasa hii mimi ndo nimebaki kama mamake. Langu ni kuwashukuru. Tukianza hatukujua kama tutafaulu, lakini kwa uwezo wa Mungu naona imetendeka, imetendeka vizuri.
Wanaofanya Mungu awatangulie. Langu tu ni kuombea tu peace kwa hiyo nyumba.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane hewani. Hii siku ni Mungu ametuandalia. Imeandikwa katika Methali, Zaburi 118 verse 24. This is the day the Lord has made. Bwana Yesu asifiwe. Tulipanga kama binadamu lakini Mungu ametenda. Tunasema ni haleluya. Nikisimama hapa kwa majina naitwa Regina Chenga Bia. Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Mimi ni in-law wa Susan Akinyi, bibi ya ndugu yake mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya mama ule aliye hai, mama mkubwa hajiwezi, nimekuja kumwakilisha kama mzazi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Susan ni msichana wa nne katika familia yetu Okoth Samuel. Bwana Yesu asifiwe. Ni msichana nimeoleka mahali pale kama ni mtoto mchanga namjua. Ni msichana mkamilifu, ni msichana mwenye moyo. Paki Yesu. Dhako maber oloyo nengo olokata kidi manengo ne tek. Opaki Yesu. Susan olo nengo goldi. To kawuono kend Susan, an kawuono gi wach Nyasaye ang'e ni okend Susan Usonga. Opaki Yesu. Polo bong'e ni Susan okendi, mbingu inajua Susan ameoleka siku ya leo. Hii ndio ndoa takatifu inayosemekana katika agano la Mungu. Susan na brother Fred, akwayo Nyasaye omed ritou, omed kelo kwe makende, uchak wuoth manyien, Nyasaye jang'uono. Wacha Mungu akawainue, akawaonekania. Maana bila Mungu hakuna mahali tunapoenda. Tukisoma Ecclesiastes 12:13, osenyuomnwa nyako, wasetimo gik ma dhano timo mag chike, lakini Nyasaye ochuno mondo walame. Sasa kilichobaki katika familia yenu ni kuhofu huyu Mungu, kuamini katika huyu Mungu. Inafaa saa ile ndoa imeandaliwa jinsi hivi, mnashare kila jambo, mnakuwa na roho ya msamaha, roho ya yani roho, mtu anavunjika na kunyenyekea mbele ya mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuwe barua ya kusomeka hata huko nje, wanasema nafasi ni chache, na tukisoma 2 Peter verse 3 from 1 to 8. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni andiko nimewachia wale walio katika ndoa wakapate kuhimizana nao. 2 Peter 3 1 to 7. Mungu awabariki, na tumetembea na pia in-law mwingine atawasalimu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Roslyn Okoth. Mimi ni dada yake Susan, mimi namfuata mara ya pili. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Ni siku njema ambayo ni Bwana mwenyewe ameweza kukiandaa. Ingelikuwa ni mipangilio yetu sisi kama binadamu, hakika haingefika umbali hii imefika. Kwa hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu nikisema ni asante kwa yale yote ambayo ametenda. Manake leo hii ndio hao wadadangu na ndugu yangu wameingia katika ndoa takatifu. Manake Mungu naye anahitaji ndoa takatifu. Nasema ni asante kwa Mwenyezi Mungu, ni hayo tu na mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba msamaha, ni 1 Peter chapter 3 1 to 8. Na wale tumetoka nao watu wa game, tuamuke tupungie Bwana wale walifika mahali hapa. Tuamuke tuinue jina la Mungu. Amen. Nyasaye ugwedhi. Erokamano.
Watu wa game wasimame tena, wametupatia mrembo siku ya leo. Watu wa game wako wapi? Wajua leo Susan amecheza, hata mimi alikuwa amenishangaza. Nilikuwa nashindwa huyu ni yeye kweli. Bwana asifiwe sana. Wapigeni watu wa game makofi mazuri. Haya, Mungu wetu apate kuwabariki sana. Muda na wakati huu nataka niwapatie mtu mmoja pekee, mchungaji wa kanisa hili ambapo Bwana Fred na Bi Susan wanashiriki.
Yeye atakuja kwa kifupi pekee, anatoa speech. Sijapata request yoyote kama kuna rafiki yoyote ambaye anataka kuongea. Kwa hivyo nita assume kwamba hayuko. Kwa hivyo nisaidie kukaribisha mchungaji wa ndugu na bi harusi. Sawa, karibu ndugu yangu, njoo tuongee tu kidogo. Pigeni huyu rafiki yangu makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, kuna mahali pia Fred anafanya kazi. Kwa hivyo lazima iwakilishwe vilivyo. Habari zenu? Mimi naitwa Alfred Arap Ngeno. Nikijaribu ku describe Fred, Fred ni rafiki, tunafanya naye kazi na pia namuita shemeji. Mimi pia nilioa Mjaluo. Najua Wajaluo bila Kenya, bila Wajaluo unajua kazi haiendi vizuri. Kwa hivyo mimi nilioa kutoka KMC haya. Kwa hivyo nimeona niko na mashemeji zangu pale. Tukiwa kanisani kuna pillars tulipewa nne, sijui kama bado tunakumbuka. Ya kwanza ilikuwa gani? Watu walikuwa wanafikiria pilau. Ya kwanza ilikuwa gani? Ya pili, tatu, nne. Hiyo ina apply kwa relationship zote, sio kwa ndoa peke yake. Sababu Fred angefika huko kama angeanza na boyfriend na girlfriend. Hivyo ndio inachangia mpaka huko. Sasa Fred, ile maisha mlikuwa mnaishi kule ilikuwa kama ni stay, ilikuwa practice. Ulikuwa unajua mwenzako sukari ikipanda inafika wapi, chumvi ikishuka inafika wapi. Sasa leo ndio umeanza rasmi maisha sasa. Kwa hivyo sisi kama marafiki, kama colleagues, tunaombea Mungu kwa familia yenu, mzidi kumtukuza Bwana na muishi kwa amani. Na kila mtu ambaye hapa, najua kila mtu ako na mtu wake hapa. Hizo four pillars fuatilizie sana. Na hii ina apply kwa kila mtu. Yule ambaye bado anatafuta ama bado anatafutwa, mkitafutana mpatane pia, four pillars na apply. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana.
Mpigeni Arap Ngeno makofi mazuri. Alikuwa anataka kuwa mhubiri tena. Nataka kabla Pastor Soma hajakuja, Mama Susan pia hapo kuna pahali anafanya kazi. Nimepata ujumbe kwamba kuna dada anaitwa Lea. Lea, si ndio? Mimi pia mnitafutie kazi huku. Naona mna furaha tu, upendo sana. Hebu mpigeni Lea makofi.
Samahani sana. Kuna wenzangu pia tumekuja nao, wasimame tu wasalimiane. Tunafanya nao pia pamoja na kina Fred. Kuna Oscar pia hajaweka mkono juu.
Praise God. Amen. God is good. All the time. And all the time. God is good and that is nature. Wow. Hey, tupige nduru ya harusi. Kwa hakika hii ndio siku Mungu aliyoifanya, tunaifurahia na kufanya nini? Yes. Kweli Susan, mmependeza sana na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali umetoka. Aliponiambia mama, mimi natayarisha kuhalalisha ndoa yangu, nilifurahi sana. Nikamwambia kweli hiyo ndio hatua binti uko supposed kufanya. Wewe ulipanga kama binadamu, lakini Mungu amefanya nini? Ameifanikisha. Pia mimi ni natoka game, si ndio? Susan ni msichana mzuri, tumefanya na yeye kazi siku nyingi na ni msichana mtulivu. Kwa hivyo sasa ni kazi yako wewe Richard kutunza Susan.
Akinawiri, wewe ndio unakuwa sawa. Unajua sisi wamama ukipendwa unatoa yote, unaachilia nini? Yote. Ukizidisha tu kidogo na yeye anazidisha mara mbili. Kweli. Hapa kuna wanasimba wengi, ningeomba tu tusimame, kila mtu aonekane tumewakilisha kweli. Hao ndio watu tunafanya kazi na wao. Kwa hivyo Susan umeona vile anaishi na wenzake vizuri. Kwa hivyo pia nyumbani tunatumai kila kitu kiko sawa. Tunazidi kuwaombea matashi mema. Mungu azidi kuwabariki katika ndoa yenu, katika familia zenu, katika kila kitu mtakachofanya. Ufanisi uwe ni wa kwenu, na yote ile tuwakilishe maombi yetu kwa Mungu. Sala zetu, kila kitu tusali pamoja. Tunapokumbwa na matatizo na challenges, tumweke Mungu mbele. Yeye ana solution kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Hawa wanasimba wanajipenda. Hawa wanasimba wanajipenda. Nataka niulize umati huu, wanasema kwamba Susan ana roho nzuri. Amefanya kazi nzuri kwa Fred kweli? Kama kazi nzuri sema wow. Asanteni sana. Asanteni sana. Majirani wako kweli? Majirani wa Fred. Hawako? Kwa nini mumenyeshewa? Hebu njooni hapa mtuambie kama nyumba ya Fred hakuingii mtu. Njoo, njoo. Nani huyo anawakilisha? Makelda yuko wapi? Kwa nini ameshika tama? Mpigeni makofi Mama Kelda akikuja. Wajua hawa ndio wanaweza kaongea story yako vizuri. Kama wewe ni mtu ambaye ni mchoyo, wewe ni mtu ambaye ni hapendi watu, si ndio? Si utatuambia? Sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Christine Weri, mamake Aria. Susan na Fred wamekuwa majirani wetu. Kwa sasa nimekuwa nao kwa miaka 4. Nashukuru wamekuwa watu wazuri, sijaiona ubaya wote. Mungu awabariki na ndoa yenu izidi kuinuka. Asanteni.
Asante sana. Mpigeni majirani makofi. Hakuna mtu ambaye nimemkatisha, si ndio? Kuna mtu ambaye alikuwa anasema yule jamaa mtol kama hajanipatia nafasi atakuwa mtu mbaya kweli. Mtu wa Simba wasemaje? Naona mtu anainua mkono. Karibu sana. Nataka nimkaribishe mchungaji wa Fred na Susan ili aje aongee kwa kifupi, pastor wetu Maxwell Somba. Mpigeni pastor makofi. Mpigeni mchungaji makofi mazuri. Mpigeni mchungaji makofi mazuri, shangwe na vigelegele. Asante sana. Pillar number 1. Pillar number 1. Pillar number 2. Pillar number 3. Pillar number 4. Yule ambaye hajaolewa na anaringa hapa njoo nikuonyeshe. Bwana asifiwe. Karibuni sana, mtukaribisheni Pastor Somba aje atutolee ushuhuda hawa watu wawili. Mungu awabariki, kubariki sana baba.
Asante. Bwana Yesu. Majina yangu ni kama mlivyosikia, naitwa Mchungaji Maxwell Somba. Ni mchungaji ninayesaidiana na mkuu wangu, mchungaji wangu mkubwa wa kanisa hili Pastor Peter, ambaye yuko nasi hapa. Baba yangu, inua mkono tusalimie. Alinipa nafasi hii ya ushuhuda kwa sababu hakuwa nasi kwa muda kidogo, alishikika na nikakuwa nimeshapangia katika program. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimshukuru Mungu kwanza kwa sababu ya yale mema ambayo ametenda katika maisha yetu kama kanisa na wapendwa hawa. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu Fred, nimemjua kwa muda kidogo, si muda mrefu sana tushafanya naye kazi kabla sija kuja hapa Changamwe, nikiwa katika ofisi ya Welfare Department kama chairman, na tulikuwa tunafanya naye kazi katika ofisi ile. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu Fred aliokoka 2014 na amedumu katika imani. Bwana Yesu asifiwe.
Pamoja na dada Susan wakiwa hapa, wote ni watenda kazi katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu Fred ndio treasurer wa kanisa hili. Mama Susan ndio secretary katika ofisi ya kina mama. Na jambo moja nataka nikueleze, ukiona mtu anaweza kuwa trusted kusimamia mambo ya kanisa, ni mpaka pawe na jambo la kwanza ameokoka, ya pili amejaa Roho Mtakatifu, uaminifu uko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya wapendwa hawa ambaye kusema kweli nimeona wokovu katika maisha yao. Nimeona Mungu akitembea nao kwa hali zote katika kazi ya huduma. Ni watu ambao wanajitolea katika kazi ya Mungu, wanapenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninataka nimshukuru Mungu kwa sababu ya safari hii ambaye walianza ya kuhalalisha ndoa yao, na niseme ya kwamba ni jambo ambalo limenitia moyo na kunifurahisha kwamba Mungu ambaye aliwapatia wazo hili njema katika maisha ya ndoa hii, sasa tunasema ni ndoa halali. Bwana Yesu asifiwe. Situpatie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ninaomba kwamba Mungu akapate kuwabariki, wakazidi na kuongezeka katika imani, na tena ndoa yao ikadumu katika hizo mambo manne ambayo tumefundishwa. Sitaki kuyarudia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu apate kuwabariki.
Haya, pigeni Pastor Maxwell Songa makofi mazuri. Mungu wetu akubariki sana. Anasema kwamba ili uchaguliwe msimamizi wa kanisa lazima uwe umeokoka, umejazwa na Roho Mtakatifu, na haja ongeza ya mwisho, uwe na pesa. Bwana asifiwe sana. Si uwe na pesa, ili uwe treasurer lazima uwe na yako. Bwana asifiwe sana. Alafu neno si ndivyo? Yule ambaye naye ndiye anaongezea. Asante sana. Nataka nikaribishe kiongozi wetu wa wamama. Huyu ndiye amelinda wamama wote wa Sauti ya Wokovu na Uponyaji. Wamama wote, huyu ndio kiongozi wao, anakuja kutuendeleza katika hatua nyingine. Hatua, mwambie jirani yako hatua ya keki. Hatua ya keki. Hii ni ishara ya kwamba hii familia ni watu wakarimu, watu ambao wanakaribisha wageni, watu ambao wanapenda wageni, watu ambao milango yao iko wazi, ukienda pale hautaenda na midomo yako. Bwana asifiwe sana. Wale ambao wanatoka kwetu wanajua kuenda na midomo inamaanisha nini, si ndio? Lazima elbow yako ikujane. Bwana asifiwe sana. Ni watu ambao ni wakarimu. Kwa hivyo nataka nikaribishe Pastor Reverend Mama Jennifer ambaye atatuongoza katika hafla hii. Mpigeni mama makofi mazuri. Mpigeni kasisi makofi mazuri. Mungu wetu akubariki sana mama.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Praise Jesus. Wangapi wako na njaa sana hapa? Wangapi wako na njaa sana? Sote, si ndio? Basi mimi pia ninamshukuru Jehova Mungu kwa ajili ya siku njema ambayo Bwana ametenda. Hakika saa nyingine haikuwa rahisi, lakini Jehova amefanikisha siku ya leo ili na sisi pia tule katika nyumba ya ndugu Fred na mama wetu Susan. Bwana Yesu asifiwe. Susan ni kiongozi mwenzangu na ni msichana mpole sana. Na leo nilimshangaa nikiona vile anakatika, hata nikasema, is this Susan really? Nikimwona nikamwambia, Susan, ni wewe kweli? Ilikuwa ni ajabu, lakini ni furaha, hata sisi sote sisi tulifurahi. Kwa hivyo naweza sema kuwa Susan na ndugu Fred, maisha imeanza mpya. Bwana Yesu asifiwe. Naweza sema kama mwingine kuwa ilikuwa ni kama you come, come and stay. But from today, tarehe ya leo, hata mbingu pia inahakikisha kuwa Fred amepata mchumba. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu na malaika na jeshi lote la mbinguni linasema kuwa leo ndoa hii imehalalishwa mbele ya Jehova na mbele ya umati wa watu kama hawa. Kwa hivyo mimi pia naweza sema kuwa Mtaanza kubadilisha mwenendo wenu kidogo ili iwe ya kupendeza Bwana. Amen. Najua mmeishi pamoja, saa nyingine mlikuwa na kugwaruzana kidogo, lakini leo mbele ya hii keki ambayo mmetengeneza na vitu vingi sana, lazima inawafundisha upendo na kuishi vyema and to stick together. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna shida, keki hii imeshikana, iko na ngano, iko na chumvi, iko na sukari, iko na mayai, iko na limau. Bwana Yesu asifiwe. Limau inafanya kupreserve, si ndio? Saa ingine ndoa inaweza kuwa inaharibika, lakini hebu itie limau ikuwe mzuri. Na weka ngano ndoa yako ishikane. Amen. Saa ingine inabomoka, lakini ngano ambayo iko hapa inakwambia hii ndoa lazima ishikane. Saa ingine mambo yanaweza kuwa mabaya, lakini ndoa lazima ishikane. Weka vitu vya kupendeza katika ndoa yako, jinsi sukari imewekwa hapa. Amen. Wajua ndoa lazima uweke vitu vizuri ndio iwe ndoa. Amen. Hata kama mumeishi miaka ile mumeishi, lakini leo hebu jokes fulani pia ziwe katika ndoa hiyo. Ndoa hiyo mrudi nyuma mahali mlianza. Mrudi nyuma mahali mlianza, useme na siku ile tulikutana niliuliza jina lako na ukaniambia ni nani? Hata kama ushajua jina lako for a long time, muulize hakika Susan, jina lako ilikuwa ni nani? Alikuwa anaitwa Asu na Bishop. Uliniambia jina lako ni nani siku ile, na yeye pia. Na ndoa yenu itakuwa nzuri, na miaka ambayo Bwana amewabakishia duniani itakuwa ni ya furaha. Kwa hivyo tunawaombea Mungu ili mzidi kuwa na furaha na mzidi kuwa na furaha, hata watoto wenu pia Mungu apate kuwabariki. Tunataka kuanza kazi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninaomba ma best lady please kidogo na best man kidogo. Hichi ni chakula ambayo watumishi wa Mungu wametuandalia, na inaonyesha umoja wao na inaonyesha upendo wao ambao wataendelea nayo katika maisha yao ambao wameanza leo, na watafanya kazi pamoja. Saa ingine ndoa watu wakiishiga, wengine hawataki kusaidia, lakini hii mnataka kufanya kazi pamoja. So kama saa ingine ulikuwa huwezi saidia Fred, utaanza kusaidia kwa sababu mmeanza kufanya kazi pamoja. Kwa hivyo Susan, wewe ndio umepika chakula. Hawa watu wote wanataka kukula. Inaonyesha kuwa umewakaribisha katika nyumba yako, na wewe ndio utaombea hii chakula yako. Tuone vile ukiweka chakula mezani huwa unaomba ama unamwambia ndugu kula. So tunataka tuombe chakula and then tuanze kazi.
Tuamini na tu. Baba Mwenyezi Mungu, tunakuinua, tunakutukuza jioni njema kama hii. Umbali umetuleta Baba, tunasema wewe ni Ebeneza. Sante Bwana, hata ni kwa ajili ya keki ambayo Bwana umetuletea jioni njema kama hii Baba. Tunaiweka mkononi mwako Jehova. Tunapoikula Jehova, wacha ikatuletee afya na ikatupe nguvu, mfalme wa ajabu. Tunapoikata Bwana, ni ishara ya upendo na kukaribisha wageni mfalme. Wacha Bwana neema yako ikawe juu yetu Bwana, tukae watu wa kukaribisha wageni kwa nyumba yetu Baba. Asante kwa kila mmoja ambaye ataikula mfalme. Uinuliwe, utukuzwe, kwa maana wewe ni mwaminifu. Na ni katika jina kuu la mwanao Yesu Kristo nimeomba na hata kushukuru.
Sisi kazi yetu ni kuangalia vile wanafanya kazi.
Vile wanafanya kazi pamoja. Wataanza kukata hii keki. Shika wote pamoja kutuambia kwa watakuwa wakifanya kazi pamoja. Jinsi keki hii wamefanya kazi pamoja. Wewe kazi yako ni kuangalia, na nikikwambia upige makofi unapiga makofi na unashangilia. Haya, shangwe na vigelegele kwa Yesu Kristo. Piga makofi vizuri katika jina la Yesu. Ya kazi inafanywa pamoja. Mungu ameunganisha kila kitu pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na mume mnaanzaga maisha watu wawili. Yule anakuonjea kama chakula ni kitamu ni mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuona vile Asu atasema hebu nionjee hii chakula, je, ina taste vipi? Katika jina la Yesu Kristo. Asu, fanya kazi kwa Fred. Haya, angalia kazi inafanywa. Praise the Lord. Haya, ni wakati wa Fred pia. Unajua kuna wakati ambaye mtu ukiishi naye inafika wakati ambao hawezi kula. Leo Fred anatuambia hata mama akianguka chini hata kula, yuko pale kumlisha. Fred, wacha tuone kazi kwa Susan. Please. Useme kuwa utamlisha hata kama utafanya bidii ya kule kama hawezi. Haya, wewe pigia Yesu makofi tafadhali. Maandiko inasema walikula wakakunywa. Kama hataweza kula chakula, kuna kinywaji anaweza kunywa. Kwa hivyo nataka Fred, chukua glass. Unaweza mshika mke wako vile unataka. Vile unataka. Vile unasema mambo iko mazito, nitamweka hivi na mimi nitamlisha. Vigelegele na shangwe kwa Yesu mpaka amalize. Amen. Wacha tuone Susan pia vile atafanya siku hiyo, kama mambo si mazuri sana. Aya, Susan, wacha tukuone vile utashika Fred.
Tayo Fred yuko na wazazi wake, na Fred ndiye aliyekaribisha Susan katika boma lao. So Fred, tafadhali peleka Susan kwenu. Pia yeye akalishe. Amesema tumesikia kwa ni msichana mzuri ambaye ni mpole na anapenda watu. Wacha tuone vile anapenda wazazi wa mvulana, wazazi wa Fred. Je, atawalinda? Atalinda mama ya Fred na baba ya Fred na chakula kama kuna kitu ina shida iko ama kama hakuna. Haya, Susan pia anasema wacha uende ukaone wazazi wangu bado wako. Haya, Susan anapeleka Fred kwa wazazi wake. Yeye pia anasema wazazi wangu bado wako. Mimi pia ni mtoto wa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Susan na Fred wanataka kwenda kwa watumishi wa Mungu, mapastors ambao wamefanya hii kazi na roho yao yote. Haya, wanaenda kwa mapastors ambao wamefanya kazi.
Haya. Kuna watu wanaitwa best couples na matrons. Wako wapi tafadhali? Hawa watu wamefanya, najua tangu wiki hii yote hawajalala. Wao pia washukuriwe kwa hii kazi ambao wamefanya. So best lady please, na best man. Matron, the best man pia tafadhali. Hao wanaitwa ndio marafiki zaidi ya marafiki wote. Haya, hii chakula inaliwa na watu wote. Tafadhali mates. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Tunataka tupeleke hii keki mpaka Gem na Usonga. Mimi pia mama yangu anataka Usonga huko. So naomba mmoja kutoka Gem na mzazi mmoja kutoka Usonga tafadhali.
Amenitendea, amenitendea, Mungu wa Kalvari amenitendea, amenitendea, Mungu wa Kalvari. Amenitendea, amenitendea, Mungu wa Kalvari amenitendea, amenitendea, Mungu wa Kalvari amenitendea, amenitendea, Mungu wa Kalvari amenitendea, amenitendea, ametutendea, leo tumeona Mungu wa Kalvari ametutendea, tendea Kalvari. Ametenda mambo makuu, mambo ya ajabu. Huyu Mungu ametutendea. Yesu Mungu wa Kalvari amefanya siku njema, harusi tunayo. Mungu wa Kalvari ametutendea. Yesu wa Kalvari amefanya siku njema, harusi iko. Mungu wetu huyu ametutendea leo. Hakika ametutendea, ametutendea. Mungu wa Kalvari ametutendea, ametutendea. Hakika.
Hey.
Chini kwa chini. Vijana wako wapi wasaidie? Ngoma tamu hiyo, ngoma wake sasa. Asante sana Nyola.
Nyasaye mang'wono, in emibiro ne jago mokwongo. Jehova maono, beni biro ne Sara mikumba. Simba jang'wono, beni lochone anakoleo. Yie ilochna Baba mondo ane mabeyo ma in.
Ero. Ero Anyola. Picha hiyo. Picha. Anyola. Anyola.
Nyasaye mang'wono, beni biro ne jago mokwongo.
Asante sana Anyola. Mungu awabariki sana watu wa Anyola.
Jehova maono, beni biro ne Sara mikumba.
Asante sana.
Simba jang'wono, beni lochone anakoleo. Yie ilochna Baba mondo ane mabeyo ma in go.
Asante sana, wapigeni wa mama hawa wazuri wa Anyola. Tunaingia katika kikundi cha wamama ambayo inaitwa Upendo Woman Group. Upendo Women Group. Tunawakaribisha sana watu wa Upendo. Mna ngoma yenu? Haya, njooni. Muda ni wenu. Baada ya Upendo ni wazazi wa ndugu Fred na wazazi wa dada Suzy. Sawa? Wazazi wa ndugu Fred. Sasa ni mabega tu. Wimbo bila jasho. Ngoma bila jasho ndio hiyo. Ngoma hiyo bila jasho. Pole pole bwana, hii ni harusi bwana. Haya ni wamama wa upendo. Ndio hiyo. Wapigeni wamama wa upendo makofi mazuri. Baada ya upendo, watu wa Simba pale wajiandae. Wale upendo Simba hapa. Ndio hiyo. Mabega tu. Ngoma bila jasho ndio hiyo. Hii ngoma bila jasho. Kama una mabega shauri yako. Chini kwa chini, chini kwa chini. Hey, hey. Baada ya upendo, watu wa Simba hapa leo wajiandae. Simba ndio hiyo. Mita bendi inabadilika kidogo kwa maana watu wa Simba. Hiyo ni gani tena hiyo? Wewe. Simba ye? Ame, kwani Simba imenyeshewa? Simba ye? Simba. Sawa. Karibuni Simba. Baada ya Simba tunakaribisha makuhani. Haya, karibuni Simba. Ero. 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 Yai. Hey. Wale Simba kila mtu anajua kudansi bwana. Hey.
Wimbo wa Makuani kwa wapi? Nani huyo ana DJ?
Asante sana Usonga. Asante sana.
Haya. Picha mara moja. Haya. Babu napigwa video. Sauti yako inatoka kwa video ukiongea sana. Asante sana watu, asante sana wa shemeji. Ninakaribisha watu wa game, watu wa kwa kina bi harusi. Karibuni sana.
Ashapiga hiyo, so wacha huyo alafu mwingine. Sawa, mwingine aingie.
Asante sana waba.
Ichonga emosemiyo awinjo wasigu gilanda pile kaka serumo.
Tena.
Ichonga mialoyo wasigu. Yesu jaber puonja pile kaka nyakedo kasike lamo mialoyo wasigu. Yesu jaber puonja pile kaka kasike lamo wasigu nena ringo ahinya. Chonga gilo emomiyo achalo kama. Chonga emosemiyo asudo nyime. Chonga gilo emomiyo achalo kama. Chonga emosemiyo asudo nyime. Kinde moko niyudoga e dier thim, mudho mandiwa ema dong'o ngimana. Karango mbaka aneno kosiepore
Hey, asanteni sana wamama wa Changamwe VOSH Church, Women of Faith.
jaber. Osiemona chonga kumanya
Ah? Eh? Bado?
chonga kanyo.
Haya, juso basi, juso, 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 juso.
Simu nyamuomo kinde duto ka weche tek. Aonge luoro maka gi lwete. Jali jaber, in ema asungie Ruoth mana. Yesu maono, bende
Asante sana.
Jali jaber, in ema asungie Ruoth mana.
Asante sana. Thank you. Thank you.
Yesu maono. Vita umenishindia, ni wewe.
Wewe hujaonja?
Umbali umenitembeza, ni wewe. Njia umenipitisha, ni wewe. Vita umenishindia, ni wewe.
Photoman, hebu angalia mahali wanaweza piga picha kama ni hapo.
Nimekuja na neno moja, ni asante. Nimekuja kwa shukurani Baba, asante.
Kabisa. Imeyauka kidogo. Hiyo.
Mimi Baba, asante.
Imeyauka kidogo.
Nimekuja Baba kwako, ni asante.
Sawa, wacha nani.
Oh, asante. Nashukuru. Asante. Asante. Kile kingine mimi Baba, asante. Nashukuru. Asante.
Alafu tumalizane na
Naitwa Daniel Momeche Kech. Geoffrey.
Frederick.
Susan.
Bravin.
Mary.
Alfred.
Okay.
My name is Frederick Otete. I thank God for this day, today. He has enabled it, things to go as they went. If it were not for him, I don't know how things would have gone. But I give all the glory to him. And I also want to thank everyone who attended this wedding, who ensured that it was successful. Thank you all, and may God bless you abundantly.
Kwa majina naitwa Susan. Ya kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha tukafanikisha hii shughuli salama. Ametuonekania, hakika haikuwa kazi rahisi, lakini Mungu wetu ni mwenye uwezo, na ninamshukuru kwa kutuwezesha hii jambo ikafaulu. Na zaidi ya yote nashukuru majirani, marafiki na wanachangamwe wote kwa jumla kwa kazi kuu ambao wamefanya katika hii siku yangu ya harusi. Wacha Mwenyezi Mungu akawabariki sana na sana. Amen.